Yesai, kama nilivyokuambia kwamba tunazidi kufuatilia waigizaji wa filamu ambaye wapo maeneo ya Bukirasazi waendelea kufanya kazi yao ya filamu, na ni waigizaji ambao wanazidi kutrend mitandaoni kwa filamu yao iitwayo Nabii Ezekieli, na tupo naye hapa sister ambaye aliweza kushiriki kwenye movie hiyo ya Nabii Ezekieli. Tutaweza kuzungumza naye mawili matatu, tulimchomoa tu akishuti na tukaweza kumleta mahali hapa ili uweze kumsikia. Mambo vipi sister?
Poa.
Uko fresh?
Safi.
Kizazi sana man. Naona umenata.
Safi. Asante.
Yaani hapo location kabisa umependeza kiasi hicho.
Ah, mimi niko serious.
Basi vizuri sana, unaweza kujitambulisha jina lako ukaambia labda kuna wale watu ambao wanakuzoea kwenye zile jina za movie zako ambazo unazopenda kuzicheza cheza. Ya
Mimi naitwa Fani Aisha Kie. Ya, kwa jina la movie naitwa Rebecca.
Rebecca.
Ya.
Hivi kwa nini Rebecca haswa? Kwa nini umependelea kuita wewe Rebecca kwenye movie?
Sijui mwalimu wangu ndo amependelea hivyo.
Kweli?
Ya.
Labda alikuona labda wewe kwa uzuri wako unafaa kuwa Rebecca, kwa sababu Rebecca ni ukifuata Rebecca, historia ya Rebecca, Rebecca ni dada mmoja alikuwa ni mrembo sana, alikuwa anatisha sana wafalme.
Sijui kabisa, sijui kamaanisha nini, sijui.
Vizuri sana. Yes. Hebu unaweza ukatuambia kidogo kutokana na kazi yako hii ambayo uko unaifanya hapa, kwa nini ulipendelea labda kiupande wako kitu gani ambacho kilisababisha wewe uweze kushiriki kwenye hii kazi ya Nabii Ezekiel?
Mimi ni mwigizaji na kazi hii naipenda kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu yangu.
Yeah.
Ya, na kwa leo nimeshiriki kama mtu wa makeup kwa sababu sehemu zangu mimi zimeshapita yani. Kama hivyo. Lakini siwezi kukaa nyumbani kwa sababu ni kazi yangu tena naipenda sana, ndio maana nimeamua kuja kufanyia wenzangu makeup ili mradi kitu kiwe safi.
Kabisa. Na hilo swala la makeup ukiangalia sana kwenye tasnia ya filamu nchini Burundi watu wengi sana wanashindwa kufanya ma makeup.
Yeah.
Hivyo wewe inakujaje kiurahisi kuwatengeneza watu hadi waweze kupendeza kiasi hicho?
Mimi napenda kwa sababu mi siwezi nikakubali nione mtu yuko kwenye movie amechakaa, ana sura sijui haieleweki.
Sura nzito hivyo.
Ya, unaona? Mtu kama ana sura mbaya ukimfanyia makeup sura inakaa sawa, inakaa imenyooka, iko kwenye usawa.
Aha. Ni nyoka ya.
Ya, ndio maana hiyo kazi nimejipa mwenyewe. Ni kama nimejipa mwenyewe, hamna mtu amenipa kazi hiyo. Nimeamua kufanya hicho kitu kwa sababu ya kupendezesha kundi langu na kupendezesha kazi yangu.
Vizuri sana.
Ya.
Na makeup unaipa percent ngapi kwenye movie? Kwa sababu unaona kwenye movie kuna vitu vingi sana, vipengele vingi, kunasikia kuna director, sijui kuna story, kuna mwandishi wa script. Kwa hiyo sehemu ya makeup unaipa percent ngapi kubwa kwenye movie?
Naweza nikaipa kama 80% kwa 100 kwa sababu makeup ni kitu bora sana kwenye movie. Mchezaji asipokuwa na makeup sioni kama anaweza akapendeza kwenye movie. Ya, lazima awe na makeup.
Yes, hebu tuambie, kuna mtu ambaye nilifanya naye hapa interview, director wenu, ameniambia kwamba kuna siri kubwa ambayo ilifanya hadi nyinyi mkamleta Lolilo. Nilijaribu kumuuliza swali ni mpango gani ambao mko nao ya kuleta wengine msanii kwenye movie yenu, lakini akawa amenificha ficha. Labda wewe unaweza ukanibia siri. Je, nyuma ya Lolilo kuna nani mwingine huko ambaye mnatarajia kumleta kwenye kazi zenu hizi?
Hiyo ni kama siri ya ndani ndani, si unajua tena.
Na wewe siri, yani director siri na wewe siri pia.
Ya, hiyo ni siri kwa sababu viongozi wana mipango mingi. Siwezi kujua wanampangilia msanii gani, ila kwa sasa tuna wasanii kibao ambao tunatarajia kuweka kwenye movie kwa sababu sisi kundi letu linajitahidi.
Kabisa.
Ya, na msanii mkubwa akishakuwa kwenye movie yetu, hata akiwa amekuja kusaidia tu, mwenyewe anatokea kupenda kwa sababu anaona tuko serious na kazi zetu. Ya.
Kinyume na hicho ni kitu kinyume na serious. Kuna siri gani nyingine labda nayo wavutia wale watu kusema waweze kukaa kwenye kundi lenu, endapo mnawaitisha waje kuwasaidia, lakini mwisho wa siku wanakuwa pamoja na nyinyi?
Kwanza tuko serious, afu tunajiheshimu, pia tuko watu wazima, tunaelewa kitu gani ambacho tunakifanya.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Vizuri sana. Na ni idea hiyo ilitokea wapi hadi nyinyi mkaanza kufanya season ya Kiswahili Nabii Ezekiel?
Hiyo idea imekuja kwa mwalimu wetu, amekaa akafikiria, akaitisha kamati, wakafikiria, wakajua kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika. Na sisi wasanii tukasapoti na kazi ikaanza. Yeah.
Na ni matatizo yapi ambayo mnakumbana nayo kati ya viongozi wenu na nyinyi wasanii? Ni matatizo gani ambayo yapo? Labda kuna sometime mnatoka muelewani, kwa muda mwingine mnaelewana. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo gani kubwa ambalo linakuwa hapo kati ya wasanii na wana viongozi wao?
Yeah, unaona tena sisi ni wasanii afu sisi wote ni watoto wa mjini. Sasa ukishakuwa mtoto wa mjini lazima kuna changamoto fulani. Sasa kama kiongozi akishaona, oh, fanya hivi wewe hufanyi, anakuwa kama vile mtu mwenyewe amekasirika.
Ya.
Ila sisi tunajitahidi, yani tunajitahidi kutokumsirikisha kiongozi wetu. Yeah.
Hebu tuambie mnapokuwa location, Director yupo na direct, ni uhusiano upi ambao mnaujenga pale kati yenu na director na director aidha na madirector ambao wanasimamia movie ili kwamba msiwezi kulumbana lumbana aidha kukwazana wakati upo kwenye sini?
Sisi ni watu wazima nimekwambia mtangazaji. Lakini sasa director kama yuko kwenye kazi, lazima tujitambue sisi kama sisi.
Yeah.
Tumekuja kufanya nini? Kitu gani kimetutoa nyumbani kwetu? Unaona, hatuwezi tukampatia, yani hatuwezi tukamtia stress kwa sababu sisi ni watu wazima, tunaelewa kitu gani ambacho tunakuja kukifanya. Hatufanyi kama mchezo, yani tunafanya kama kazi. Ndio maana tunajielewa kwa ufupi. Yeah.
Na kinyume na Nabii Ezekieli, watu wenu au labda mashabiki wenu watarajie nini?
Kuna bomu. Kuna bomu liko njiani. Wakae mkao wa kula.
Aha. Kabisa.
Yeah.
Na vipi hizi season zenu mbona tunazionaona tu kwenye mitandao hivi mshakaa chini na kufikiria kwamba ninatakiwa hii kazi baada ya kumaliza tuweze kuirusha kwa watu wengine wapate kunufaika, wapate kuona na kujifunza kitu fulani, kujielimisha kutokana na kazi yenu?
Ndio. Yeah.
Ni plani gani ambayo mko nayo ili watu wengine ambao wasiotumia simu waweze kupata kazi zenu?
Sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao hawana simu ila wanatujulisha, oh, sisi tunaona kazi zenu, ila sasa ubovu wa bahati simu hatuna.
Yeah.
Sasa tunajifunza jinsi gani ya kusaidia wale watu ili wawe na masimu, wao wanatuona kweli, tutajitolea inshallah. Yeah.
Yaani inamaanisha kwamba mna mpango wa kuleta masimu kwa sababu ya mashabiki zenu?
Ndio.
Yeah. Yes, huyo ni Sister Fanny ambaye unasikia anakuambia kwamba mpango wao washabiki wao wote mahali ambapo walipo wamepanga kwamba watakuwa watawanunulia ma smartphone au ni simu za kawaida?
Smartphone.
Haya, smartphone kwa sababu waweze kuwa wanapata kazi zao kiurahisi sana.
Yeah.
Hebu tuambie ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo mkiwa location kwa upande mwingine?
Na changamoto zipo kwa sasa hivi, unaona kama Ramadhani yupo. Wengi wao tumeswaumu. Unaona, afu tunafanya kitu kama location, kuna mkwaruzano fulani, kuna mtu anakula, tuko location sisi tumeswaumu, tunaona kama yani huyu mtu katukosea kaina fulani.
Nimeswaumu ya. Kawaumiza yani ya.
Lakini tunachukulia poa kwa sababu tuko kazini.
Na hapo hapo kwanza tuambie kidogo kutokana na swala la dini, kwa sababu tuna kama jinsi tunavyozungumza inaweza katokea wewe umefunga kisha mwingine yuko pale anakula chakula, yani ukajisikia kama vile sio poa, yani unatamani hata naye angeswaumu. Kwa hivyo tuambie haya matatizo haya hayajitokezi sana kwa upande wa dini kwenye kundi lenu?
Hayatokei. Yaani sisi kama sisi tunajielewa. Ya, hatuangalii dini, tunaangalia tunafanya kitu gani.
Yeah.
Na tunaheshimiana kwa dini zetu. Kuna Wakristo mle ndani, kuna Waislamu. Sasa tunachukuliana mizigo kwa sababu hatuchangii dini. Ya.
Hebu tuambie ni urahisi upi ambao uliopo wakati mtu mwingine anataka kuja kujiunga na nyinyi hawezi kufanya kazi na nyinyi?
Tunamkaribisha, lakini lazima tujaribu uwezo wake. Tukiona kama na yeye anaweza kama sisi, tunamkaribisha. Hamna mipaka kabisa.
Na ukizungumza kama anaweza kama nyinyi, na je kwa yule mtu ambaye bado underground labda hajawahi kuigiza anatamani aje kufanya kazi na nyinyi, kwa hiyo inakuwaje kwake na hawezi pata nafasi yao?
Nafasi ipo kwa sababu tuna sehemu ambapo tunakutania, tunafanya mazoezi. Ya, tunafanya mazoezi, tunawaelimisha wale ambao hawajaelimika. Ya.
Hebu tuambie, tunaona nyinyi mnajibezi sana kufanyia kazi zenu tu Bujumbura na nyinyi watu wa Bujumbura. Kwa hiyo mmeshafikiria labda kwenda kwenye mikoa, kwenda mikoani, kwenda kufanya kazi huko mikoani, mshafikiria hilo swala au ni bado kwa sababu sanaa ya Burundi management kabisa inakuwa hamna management serious? Kwa hiyo mnashindwa kwenda au aidha ni kwa sababu ya uwezo au aidha ni haipo kwenye plani, aidha ipo kwenye plani mnaipanga?
Anyway, unaona yani hizi ni kazi. Afu kazi zenyewe zinakuwa zimepangiliwa. Kuna sene za mjini, kuna sehemu za kijijini kabisa, kijijini kabisa.
Kweli.
Na kuna sene ambazo ni maisha ya kawaida. Unaona? Sasa ikiwa kama inahitajika kwenda kijijini kabisa tunaenda.
Yes.
Yeah, uwezo upo. Yeah.
Na vipi sasa wewe kama wewe tumesha kuona kwenye kazi nyingi sana ambayo umefanya, tumeona The Shock, tumeona Funguo, na hadi sasa tunazidi tena kukuona kwenye Nabii Ezekiel, unazidi kufanya vizuri. Hebu tuambie siri yako kwanza, kinyume na mwalimu wako, kinyume na, hebu tuambie siri yako ilikuwaje hadi ujue kuperform kiasi kile?
Mimi na mwalimu. Na mwalimu wangu ananielewa, yaani ananielewa kuliko ninavyojielewa mimi.
Yeah.
Kwa sababu sana tena walimu wanaona mbali, rafiki yangu. Yaani ananiangalia kwa jicho la tatu, anaona huyu mtoto ana kipaji.
Ndio.
Anajitahidi kunielimisha na ndio maana naona kama najitahidi.
Yeah.
Yeah.
Basi hebu toa shauri kidogo kwa wasichana warembo kama wewe, wale ambao wanapohitajika kwenye movie wanakuambia kwamba hiyo movie sio kazi, yani hiyo movie ni mambo ya kijinga tu, tunapoteza time. Kwa hiyo ushauri upi ambao unaweza ukautoa wewe kama binti mrembo, kisha umekuja sehemu kama hizi hivi, kuna pori nini, umeshinda huku, sitoshi, sijui hata kama tena upo kwenye swaumu, lakini wao wanakuambia kwamba hii sio kazi, ni ujinga wanakuja kufanya. Hebu unawashauria nini hao watu?
Mimi nadhani nikawaambia tu kama hii ni kazi kama kazi. Yeah. Kwa sababu kuna baadhi ya watu familia zao zinaishi kwa sababu ya sanaa. Kiupande wangu mimi naishi kwa sababu ya sanaa. Nakula, nalipa nyumba, nalipa ada ya shule ya watoto wangu kwa sababu ya sanaa.
Yeah.
Yeah, naweza nikawashauri kweli hii ni kazi. Wasidharau kwa sababu wanaona tu sanaa ya Burundi haijaenda sehemu. Kuna baadhi ya watu wanaishi kwa sababu ya sanaa.
Yeah.
Yeah.
Hebu tukienda nyuma kidogo, wewe tumewahi kutafutisha kwenye interview siku moja ukatuambia kwamba upo Tanzania. Hebu tuambie kule Tanzania unaenda kimafunzo ya movie, au unaenda kikazi ya movie, au unaenda kwenye kazi tu binafsi ambayo unajishughulisha mwenyewe?
Mimi naenda kazi binafsi.
Aha.
Yeah.
Na ni kazi ipi labda washabiki wako wapate kujua ili labda waweze kuwa wateja wako?
Mimi nauza nguo, nafanya biashara ya nguo, nguo za watu wazima, watoto hivyo, viatu kama kawaida.
Kabisa.
Yeah.
Vizuri sana. Yes, nikizani unamzidi kumsikiliza ni Sister Fanny ambaye anazidi kujifungua sana kutokeana na kazi yake, kuanza kwa makeup, kuanza kwa acting, yeye yupo sawa na ameweza kuzungumza mambo mengi kutokana na wale waigizaji ambao wanataka kujiunga nao, na amejitahidi kutoa sifa ambazo walizonazo ili ya kwamba wakihakikisha kumuita mwigizaji yoyote aje perform kwenye kazi yao, lazima tu afanye nini? Apende na akubali na aweze kubaki. Hebu tuambie ni plani gani ambayo mko nayo ya kusema kwamba muweze kuhakikisha mnaisaidia wale waigizaji wasio bado wangali wachanga wachanga wajajua kuigiza. Kwa hiyo plani gani ambayo mko nayo kwenye kundi lenu kuwasaidia wale watu?
Yeah, sisi tunawasaidia kwa aina mbili au tatu. Kwanza tunaenda nyumbani kwao, tunajua wanakaa wapi, wazazi wao tunajitambulisha pale mbele ya wazazi wao kama sisi ni kina nani, tunafanya nini, tunawaelewesha kwa sababu kuna mwigizaji mwingine akienda mazoezini mzazi anampiga labda kama ni mdogo, au mzazi anamuima chakula kama hivyo. Lakini tukishaenda pale kwa mzazi wake tunamwambia sisi ni watu fulani, tunafanya kazi hivi, tunaigiza hivi, tunafanya hivi, mzazi anatuelewa. Na akishakuja kwenye kundi lazima tumuelimishe zaidi, azidi kuelimika kwa sababu hii ni kazi.
Kabisa.
Yeah, na ina matunda kabisa.
Yes. Basi lile swali langu la kizushi kama kawaida, kama jinsi wanavyonijua mimi. Hebu tuambie, kumekuja director kutoka Nigeria, amefikia kwako kama wewe mwigizaji, amekupatia pen na paper, anakuambia andika wasanii wa kike watano ambao unaowakubali na waigizaji, na wewe ukiwa mwigizaji ndani yao. Wanakuambia waandike watu watano. Sasa wewe ukapendelea kuandika tu wawili wa kwanza, kisha umrudishie paper. Kwa hiyo unaandika nani na nani?
Kwa Burundi au kwa nchi zingine?
Yani amekuja hapa kwako kisha akakuita wewe, akakupatia pepa na peni, andika wasanii wa kike watano ambao nataka unasafirisha kwenda kufanya nao kazi, na wewe ukiwemo. Lakini sasa anakuambia wewe ndio uandike tu wanawake watano. Kwa hiyo tuambie tu majina ya wanawake wawili. Namba moja tunaandika nani?
Namba moja mimi mwenyewe Fanny.
Aha, namba mbili tunaandika nani?
Namba mbili SP.
SP.
Yeah.
Aha, hebu tuambie sasa. Kwa hao wawili uliowataja, tena ile swali la ukizushi. Kwa wale wawili uliowataja, kuna kuja mfano Vincent Kigosi amedema hapa. Baada ya Vincent Kigosi na Lupita Nyong'o amedema. Baada ya kufika hapa, mmepita kwenye casting audition mkashindwa. Akisha kwambia mchague wengine wanawake wawili ambao watakao kuchukua nafasi zenu. Jibu gani ambao unaweza ukamjibia?
Mimi namjibu tena tujaribu mara nyingine.
Tujaribu. Kwa nini usisemi kwamba hawapo? Yes, hiyo ilikuwa ni swali la kizushi na uliona alikuwa makini sana kwa kujibu maswali yake. Yeye ni mtu ambaye hawezi kukubali kufeli, ni mtu ambaye anapenda kujaribu, kutry. Ndio wazungu wanakuambia eti tuta try, anajaribu kujaribu ili aweze kufikia malengo yake.
Yeah.
Basi tunashukuru sana kwa kutupa nafasi. Tunaona unaitwa location ukashuti, sijui kama ni wewe ndio unaitwa.
Ndio mimi.
Haya. Basi neno moja la mwisho kwa washabiki wako.
Nashukuru sana kwa mashabiki zangu, wazidi kunifuatilia na kuangalia movie zangu. Yeah, na wanisupport pia.
Na wakujue kinyume na Fanny, wajue jina gani ambalo watakuwa wakikuita.
Rebecca.
Yes, nilikuwa na Sister Rebecca kwa siku ya leo. Basi tunashukuru sana kuendelea kufuatilia vipindi vya Mr. T Tambwe, kijana machachari sana ndani ya Indundi TV, mwenye kipindi chake pendwa sana cha You Know About Movie. Tunashukuru sana kwa pamoja nasi, usikose kusubscribe channel yetu, mwanangu ule wa kwanza kupata notification. Waambie wasikose kusubscribe basi.
Msikose kusubscribe.
Yes, asante sana bwana, kwa heri yani.